Wasallam. Leo tutaingia katika darsa inayoelezea faida za inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kwenye kitabu chetu hichi inshallah tupo kurasa wa 49. Inasema faidatu suratul qadri, faida ya kusoma inna anzalnahu fi lailatul qadr. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad anasema man qaraa suratul qadr, mtu yoyote atakayesoma inna anzalnahu fi lailatul qadr mi'at marra, ukisoma sura hii mara 100, basi adkhala Allahu ta'ala ismahu al-a'zam fi qalbihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ataliingiza jina lake tukufu katika moyo wa huyo atakayesoma sura hii. Pia wayad'u dhalika al-abdu bima shaa, ukimaliza kusoma sura hii kisha mja akaomba dua yake yoyote anayoitaka, basi tukdha hawaijuhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shida zake zote, haja zake zote Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtatulia mtu huyo. Atakayesoma Suratul Qadri mara 100 kwa siku, basi kwenye moyo wake mtu huyo jina la Allah linaingia. Lakini pia ukisoma hii mara 100 kwa siku kisha ukaomba dua yako yoyote unayotaka, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutatulia shida zako. Soma Suratul Qadri mara 100 kwa siku kisha uone faida yake. Lakini pia faida ya pili, qala alayhi salatu wasalam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume anasema man qaraa inna anzalnahu fi lailatul qadr, mtu yoyote atakayesoma inna anzalnahu fi lailatul qadr, basi addala rubu'ul Qur'an, atakuwa sawa na mtu aliyesoma robo ya Qur'ani. Ukisoma inna anzalnahu mara moja tu, basi utakuwa sawa na mtu aliyesoma robo ya Qur'ani. Na ukisoma inna anzalnahu mara 100, basi kisha ukaomba shida zako zozote unazozitaka, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakutatulia shida zako hizo. Tumuombe Allah tujalie khairi inshallah. Hii ndio channel yetu pendwa YouTube yenye mambo mazuri. Usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo hadi mwisho ili uwe ni mtu mwenye kupata faida inshallah. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.